الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجلاء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله: قل يا عبادي الذين أسرفوا من أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: رغم أنف رجل من أدرك رمضان فلم يغفر. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kabisa. Toka asubuhi akazidisha mapenzi yake kwetu, na sasa hivi ukawa umebahatika miongoni mwa waliowachagua kufika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, hii ndiyo Ramadhani. Hii ndiyo Ramadhani. Lakini kama haitoshi, hii ndiyo Ijumaa ya kwanza ya Ramadhani. Lakini kama haitoshi, kipindi tulichokuwa nacho ndicho kipindi cha mahusiano ya karibu kabisa kati ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni kipindi cha Ramadhani. Ramadhani ambayo ni kwa mapenzi tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kauwekea Ramadhani kwa sababu ya umri wao kwanza kuwa mfupi. Ili mradi imewekwa Ramadhani, pengine Ramadhani itatubadilisha na tukafanya mambo ambayo yanaweza kufanana kidogo na muda ambao waliishi wenzetu waliopita. Ukiwaangalia watu waliopita, siku moja alikutwa mama mmoja analia sana. Akaulizwa, hivi unalia nini? Kumetokea jambo gani? Alichojibu yule mama, anamlilia mwanawe na kumsikitikia kwamba amefariki, lakini akiwa na umri mdogo sana. Alipoulizwa umri mdogo unaomliza mama, asema mwanangu kafika miaka 300 tu, kafika miaka 300, 300 tu. Hiki mama ndo kilichokuwa kimemliza, kaishi miaka umri mdogo sana mwanawe, lakini ni miaka 300. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifikisha miaka 100 kioja, na ni ajabu miongoni mwa mambo ya ajabu. Tukaekewa Ramadhani ili Ramadhani ina mambo ndani yake, Ramadhani ambayo yanaweza kutufikisha at least kidogo kufanana na yale ambayo wenzetu walikuwa nayo kwa kutokana na umri wao mrefu. Lakini hii ndiyo Ramadhani tena ya kwanza, yani Ijumaa ya Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya mwaka 1446, saba kasorobo, siku ya Ijumaa, msikiti mweupe. Hiyo ndio Ramadhani. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada ya kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, naanza kwanza niusie nafsi yangu, lakini pia nipate nafasi ya kuzihusia nafsi zenu suala zima la kumuogopa na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu ilhali umauti hauko mbali. Kila mmoja wetu anatembea nao, ni wakati na saa na dakika yoyote umauti ule utamkuta. Na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia mwezi wake huu mtukufu wa Ramadhani, yule ambaye atakutwa na umauti basi umkute ni miongoni mwa wale ambao wanamuogopa na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anwani yangu ya leo, umeyapokeaje mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo anwani yetu ya leo. Lakini anwani hii nianze na huruma na upendeleo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana waja wake, na makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutaka waja wake wote umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaingie peponi. Haya ndiyo mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Nataka kila mmoja ajiulize, hivi ana sababu gani iliyomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo hii Ramadhani ya 6, wengine ya 7, bado yeye yuko hai? Hivi ana sababu gani? Ajiulize tu kila mmoja swali hili, kila mmoja analo jawabu. Una sababu gani mpaka leo tarehe 6 Ramadhani ya mwaka huu Allah amekuacha na mpaka sasa unapumua, unanisikiliza, unaniona nami nakuona. Tuna sababu, una sababu gani? Na ukifanya research, sababu ya maana huna, nikusaidie kwamba sababu iliyokuacha mpaka leo uwepo ni mapenzi na huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Lakini je, umejiuliza ndugu yako, mpenzi wako, rafiki yako, hivi ana sababu gani mwaka huu Ramadhani haikumkuta? Ana mabaya gani yaliyomfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka akamuondoa? Tena la kujiuliza, wameondoka watu, ingelikuwa watu wanaangalia maana na vyeo walivyokuwa navyo, hawakuwa na sababu ya kuondoka, kwa sababu bado tunawahitaji fikra zao ndani ya dini zitusaidie. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma na mapenzi yake watu hawa amewaondoa. Hivi umewahi kujiuliza kwa sababu gani Mungu kafanya hivyo? Tena wengine ni wanawachuoni wa maana, wanawachuoni walioambiwa kufa kabila moja, kufa kabila moja zima kama la Wadigo, zima life kabila hilo, kwa Mungu ni jambo jepesi na ni bora zaidi kuliko kufa mwana wa chuoni mmoja tu anayezijua halali za Mwenyezi Mungu na haramu alizoziharamisha Mwenyezi Mungu. Lakini watu hao tumekwisha wazika, imebaki sasa hivi ni story, tunaangalia zile athari zao walizoziacha, ndio kilichobakia. Lakini umebakishwa wewe. Funga unayoifunga pia ndani yake ina majaka majaka, ina mipasuko. Swala unayoiswali pia anajua, unajua wewe mwenyewe unavyoswali. Udhu wako pia kuuchukua pia hujui, lakini Mungu amekubakisha. Ukifanya upekuzi umebakishwa kwa sababu gani? Hakuna chochote, ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma zake. Unayatumiaje mapenzi hayo ili ubadilike ndani ya siku hizi 30 ama 29, alafu tukuone wewe kwamba umebadilika, au Allah Subhanahu wa Ta'ala akuone wewe umebadilika na udumu katika maisha hayo. Hotuba yangu ya leo ni huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Lakini wapo watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia baada ya kukaa kipindi kirefu wakazidhulumu nafsi zao, bado Mungu anawaweka mpaka leo tuko hai, turekebishe pale ambapo tumeweza kupateleza, kwa sababu mwanadamu mahala pa kuteleza ndiyo sehemu yake. Mwanadamu hayupo aliyekamilika 100%, hayupo, na huna nafasi mwanadamu kupitia maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna nafasi ya kumjaji mwanadamu mwenzio, kumjaji Muislamu mwenzio, eti kwamba mbona uko hivi uko hivi, unamjaji. Hapana, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amuwafikishe kuyasikiliza maneno ya Allah, amuwafikishe kumsikiliza Mtume, amuwafikishe kusikiliza maulama nini walichokisema, aweze kubadilika. Kwani wapo watu wewe kila unavyojiona una makosa, wapo watu wewe ni mwanafunzi. Maneno mimi kila siku ninayasema. Ukisema mimi ni mlevi, hata yule komba ana nafuu. Nafikiri nyote mnamjua komba, kwa kunywa pombe ya mnazi ni hodari sana, na analewa chakali ule mnyama, ukamuona kabisa unajua chuma hiki kimeshalewa. Ni mnyama kama paka, lakini hiki kimeshalewa chuma hiki. Wewe ukisema mimi ni mlevi, ulevi uliokuwa nao wewe unashindwa, yaani unashindwa. Ni kama vile unavyosema kwamba mimi nina elimu. Mungu anakataa, anakwambia wafauka kulli dhi ilmin alim. Kila anayejiona anajua juu yake yupo mjuzi. Wewe ukijiona mlevi sana, wewe unashindwa, unashindwa. Ukajiona kwamba mimi hodari sana kabisa wa kuchupa mpaka, unashindwa. Huo mpaka wako huo, kuruka ukuta, unashindwa. Lakini ukisema mimi ni mwizi sana, kuna watu ni wezi kuliko yani kuliko unavyojua wewe. Kwa hiyo kile unachojiona wewe unacho, kuna mwenzio anacho tena ziada. Lakini watu hawa walifika mahala kwa kuyasikia maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamua sasa, mwaka jana mimi nilikuwa hivi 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 hivi. Kwa kupitia maneno haya, hebu mwaka huu nisimame hapa. Inawezekana kwamba huu sasa tayari ndio mwisho wangu. Sina yakini tena kwamba baada ya Ramadhani hii, Ramadhani nyingine mimi nitaidiriki, lakini Ramadhani kurudi inawezekana ikarudi. Wewe ambaye Mungu kakuacha mwaka huu, una uwezekano gani? Una rasilimali gani? Una hati miliki gani na dunia hii? Kwa hiyo Ramadhani ya mwaka huu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unayatumia vipi? Mungu anamwambia Mtume Muhammad 39:53, kwanza anaanza kumwambia nitangazie hilo tangazo, waambie hao watu wangu. Huruma za Mwenyezi Mungu hizi, kwa sababu Mungu angeweza kutuumba na akatuacha tu bila kutupa maelekezo ya aina yoyote. Angetuletea mtume, nenda wapelekee Qur'ani hiyo, waeleze mambo. Lakini mbona Mungu anaonyesha huruma? Kwanza, huruma ya kwanza ya Mungu ni kutuletea mtume. Hii ndio huruma ya kwanza, kutuletea mtume, kwa sababu kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa sababu ukimhukumu, ukimwadhibu mtu, ukimpa mtu adhabu kwa jambo asilolijua, kwa sababu Mungu ni adil, ni mwadilifu. Mungu ni mwadilifu na ndiye hakimu wa mahakimu. Hili akaliona aliko sawa, na ndio hivi tunavyotakiwa na sisi tuishi. Usiweze kumwadhibu mtu, usiweze kumhukumu mtu. Kama ana jambo umemwona nalo, unapata fursa, kwanza mfuate, kamwaidhi jambo hilo, usimhukumu. Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wape tangazo, ya ibadi alladhina asrafu. Leo ndio hotuba yetu ya leo ilipo hapo. Enyi waja wangu. Mungu anatumia ibadi ya waja wangu ambao wamezidhulumu nafsi zao. Asrafu ala anfusihim, wanazidhulumu nafsi zao. La taknatu min rahmatillah. Tangazo langu waambie wasikate tamaa, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sura 39 aya 53. Msikate tamaa min rahmatillahi, katika rehma, huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, Anasema mwenyewe hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno anasema Allah anamwambia Mtume, yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Wewe kila unavyojiona umetenda dhambi, umemkosea Mungu, kila unavyojiona umeharibu kwa Mungu, Mungu anasamehe dhambi zote. Haya ndio maneno yake, sio hadithi hii ukaitia udhaifu. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni kitabu, ni kalamu Allah. Innahu, asema mwenyewe, hakika yeye Allah. Kama kwamba maneno hayo anayosema ni mtu mwingine, wallahi alazim. Ndio kazi ya Mungu ilivyo, na wote ni huruma huu, kana kwamba haya anayeyafanya ni mwingine. Inna Allaha, angesema tu hakika mimi aghfiru dhunuba jamia, nasamehe dhambi zote, angesema hivyo, lakini akasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, tena akatumia fi'lu mudhari, yaghfiru dhunuba, anasamehe. Yani hiki kitendo kinaendelea mpaka kiyama, hiki cha kusamehe kinaendelea mpaka kiyama kisimama. Kwa hiyo la taknatu min rahmatillah, mtu usikate tamaa. Eti mtu anakata tamaa, anaogopa watu watanisema, watu wataniangalia. Hakuna kitu kama hicho. We ni nani wewe? Soma historia za maswahaba, mwanzo wao walipoanza, alafu wanakuja kukutana na Mtume Muhammad. Soma, soma tu wewe. Wewe ukimsoma Umar utakaa naye. Leo ndiye sahaba, ni khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab. Msome tu utakaa naye. Ukiwasoma watu kama kina Khalid ibn al-Walid, mtu vita vya Uhud aliyetutafuna kweli kweli, utakaa naye. Inawezekana wewe hata kuua hujaua. Wale wameua walipokuwa kipindi chao wako ni makafiri, waliua. Kitu gani kinakufanya ukate tamaa? Kwanza kukata tamaa ni haramu na unapata dhambi. Kukata tamaa katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata haya maisha usikate tamaa. Katoboaje na wewe utashindwaje kutoboa? Simama, tuna amri za Allah, anasemaje? Tafuta maisha, usikate tamaa. Kukata tamaa ni haramu, thumma haramu, thumma haramu, unapata dhambi, kwa sababu la taqnatu min hii ni amri. Mungu anawaambia, waambie waja wangu ambao wamefanya dhulma, wamefanya dhulma. Ukifanya dhulma maana umeidhulumu nafsi yako, umeyafanya mambo ya ajabu kweli kweli, lakini yote uliyoyafanya unajikuta mpaka leo bado uko hai. Na wallahi alazim, Ramadhani imekukuta kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, umeamua sasa, hebu ngoja nirudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu, kwa sababu Ramadhani imeletwa kwa sababu ya kukubadilisha. Imeletwa kutokana na mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya sisi waja na Allah, kutubadilisha. Sasa baada ya kutuambia tusikate tamaa, anatuelekeza. Bado ni huruma tu hizo za Mungu. 56, 54, sura hiyo ya 39, tufanyeje au wafanyeje? Mungu anamwambia Mtume, zifikishe hizo salamu hizo, zifikishe, waambie hayo maneno, wasikate tamaa na rehema zangu, kwa sababu Mungu ndiye anayesamehe, anasamehe dhambi zote. Wafanye nini sasa? Wa anibu ila rabbikum. Maana ya kurejea anibu, maana warejee kwa mmiliki wa majambo yao, Mola wao mlezi. Turejee kwa Mungu, kama hivi ambavyo tunaiona Ramadhani ina watu nje ya Ramadhani unawaona walivyokuwa na sasa hivi walivyokuwa, unawaona Ramadhani inavyowatengeneza. Ina maana ya amri hii warejee kwa Mwenyezi Mungu kama walivyorejea watu waliopita. Nimekwambia kile unachokiona we unacho unashindwa. Rejeeni kwa Mungu. Wa aslimu lahu, na mumfuate Mungu.
Maanake kurejea kwa Mungu ni kutubia. Toba ina masharti mane. Ikiwa kosa ulilonalo ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, masharti yake ni matatu kama sikosei. Na ikiwa makosa yako ni wewe na mja mwenzio, linaongezeka sharti moja. Matatu yapo ya kwanza na moja linaongezeka. Huko sio ninakokutaka. Rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, manake tubieni, komeni yale mliokuwa mkiyafanya kabla hamjaamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wenyewe wa kurudi kwa Mungu ndio huu ambapo sasa hapa tuna mahusiano mazuri. Najua kama mwanadamu una yako mengi uliyoyafanya kabla ya Ramadhani, lakini sasa hivi huna hata haja nayo, kuyaona pia hutaki wala kuyasikia. Hilo najua kama mwanadamu, kwa sababu hatuna ukamilifu, tumeyafanya mengi sana. Kuisha Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii, hapa katikati kumefanywa mambo ya ajabu sana na wanadamu, yamefanywa mambo ya ajabu sana, lakini umeamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, mfuateni Mwenyezi Mungu, silimuni kwa Mwenyezi Mungu, achaneni nayo yote mliokuwa nayo, mrudi kwa Mungu. Na hili mlifanye min qabli an ya'tiyakumul adhabu. Hapa ni ufasiri kabla mtu haujamjia umauti, kabla haujakujia umauti. Toba ni kabla hujafa, kabla haijawajieni nyinyi adhabu, thumma la tunswaruna, kisha msipate wa kuwanusuru, wa kuwakinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kama ni umauti, basi wa kuwakinga na umauti hayupo, kwa sababu mauti yakija hayakucheleweshi tena na huna tena cha kufanya. Muda ndiyo huu, tunasikilizana na kuona nami unaniona. Naitumia fursa ya kumwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hapa ndio muda wako, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu mfuate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maelezo yote kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla haijakujia adhabu na akakosekana wa kunusuru. Anamaliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattabi'u, na yafuateni, ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, yafuateni ahsana, mazuri ziada ya ziada, yale ambayo yameteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikusudia Qur'ani. Tuisome Qur'ani, Qur'ani tuzisome ahkamu zilizomo, tusome nahai zilizomo ndani ya Qur'ani, bimaana tuisome Qur'ani kwa kuijua, tusisome Qur'ani tu majaka majaka. Tuisome Qur'ani palipo tukataza tuangukie kwenye kukatazwa, na palipoamrishwa tuangukie palipoamrishwa. Ni ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum. Mungu anasema haya min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan. Hapa kaeleza hivyo, kabla ya kuajilieni nyinyi adhabu. Ukifasiri kabla ya kuajilieni nyinyi mauti, basi baghtatan, mauti yenyewe mengine yanakuja ghafla, na kama ni adhabu basi zitakuja ghafla. Baghtatan manake ni ghafla, huna maandalizi. Na vipo vifo vya namna hiyo, vipo vifo vya namna hiyo. Mtu anakufa alafu ghafla amekufa, na lazima tunauliza, kwani alikuwa ana nini? Anaumwa na jambo gani? Ghafla hiyo. Alafu Mungu anasema wa antum la tash'urun, vinawajieni adhabu, inawajieni umauti, unawajieni ghafla, tena ghafla mno, alafu hamjui. Mapenzi ya Mungu haya unayatumia vipi? Muombe Mungu msamaha, na Mungu anakubali kusamehe, na makosa ya wanadamu Wapo watu watafika mahala makosa yao yatabadilishwa kuwa ni thawabu. Ukienda 70 Al-Furqan aya ya 70 sura ya 25, Mungu anasema wa amma man amana wa amila wa amma man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. 70 hii sura ya 25. Wa amma man amana, ama yule ambaye ameamini, ama wale ambao wameamini, wa amila salih, na mtu akafanya matendo mema, faulaika, watu wenye sifa hizo, yubaddilu Allahu sayiatihim hasana. Kimoja kwanza uamini, uwe muumini. Tukisema muumini ushanielewa ninakusudia nini. Nenda Amfali aya ya 2 ukajijue. Umeamini kufikia hatua hiyo, basi mtu wa hatua hiyo ameamini, wa amila swalihan, na akafanya matendo mema. Mungu anasema watu wenye sifa hizo, yubadilu Allahu sayiatihim, anawabadilisha Mwenyezi Mungu, anayabadilisha Mwenyezi Mungu. Mudhari huyo tena hiyo, anayabadilisha Mwenyezi Mungu, sio kipindi hicho, mpaka sasa, mpaka kiyama, Mungu anayabadilisha sayiatihim hasanat, makosa yao yakawa ni mema. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu wakana wahu ghafuran rahima, Mungu amekuwa ni mwenye kusamehe sana na ni mwenye huruma sana. Ukiamua kubadilika, Mungu anakusamehe. Ananijia kwenye picha mtu mmoja akiitwa Abi Mihjam Thaqafi. Mimi napenda sana kumzungumza huyu mtu. Ananijia huyu, alifikia mahala katika walevi wanaojulikana, huyu alikuwa ni mlevi, lugha rahisi ni addicted, ni teja alikuwa, yani teja. Ili apate uzima ni lazima anywe, na akiumwa hajapata. Ni kama vile mfano wa punda. Punda alichozoea, akipakizwa mzigo na unamuumiza, yuko kimya kuliko maelezo, yani ndio furaha yake. Lakini akikosa mzigo punda ndio unaposikia anabweka bweka kweli kweli, na ana sauti mbaya kweli kweli. Mungu anasema inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Punda Abi Mihjami ilikuwa yuko ili apate uzima, ni mzima umuone, ni kulewa. Ndio watu wanakuambia bwana yule masaa 24, si mchezo. Sasa wewe kile ukijiona mlevi una nafuu, lakini kiumbe hiki wakati wa Sayyidina Umari alikamatwa zaidi ya mara mbili, akatiwa mikwaju. Manake sheria ya mlevi akikamatwa ni fimbo 80, mijeledi apigwe 80. Akapigwa mara ya kwanza Abi Mihjam, akaondoka. Watu wakajua Abi Mihjam kwa bakora zile ataacha, ni addict, ni teja, ni teja. Akaja akakamatwa tena mara ya pili. Maneno ya busara aliyomwambia Sayyidina Umar, anamwambia sikiliza baba, mimi mshanikamata mara ya kwanza na mmenipiga mijeledi na sijakoma, na wala dalili pia ya kuacha siioni. Anasema maneno tena ya busara, maneno ya utu kabisa haya, siioni hiyo dalili. Sasa mimi ninachojua kinachofuatia ni kuniua, ndio kinachofuatia, maanake mtanipiga mpaka nife. Sasa nisikize, sijakataa, nipige mpaka nife. Ombi langu moja tu, pale uwani kwangu pale kuna mzabibu, ndipo ninapogema hii tembo hii unayoiona. Tembo yangu yote ninayokunywa mwenyewe nagema pale. Ninachokuomba Umar, mkinipiga na nikifikiwa na umauti, nizikeni pale uwani kwangu, pembeni hapa palipo na mzabibu. Lengo lake asema azikwe pale ili ile mifupa yake ipate kufyonza, kila siku inafyonza ile tembo. Maneno ya mtu mwenye akili na mwenye familia yake kama wewe huyu. Lakini msinizike huko mnapozikana, huko si mna makaburi yenu mnazikana, mimi msinipeleke huko, kwa Kwa sababu nina hofu kwamba mkinipeleka huko starehe hii sitoipata. Wewe ushafika ule vyuo? Ushafika? Ushafika ule vyuo? Lakini mwanamume huyu alifika mahala akaijua ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah, akaijua hii, akaenda akamsoma Mtume Muhammad. Leo Abi Mihjami huyu anayezungumzwa sasa hivi siye huyo wa zamani, ni Abi Mihjami mwana wa chuoni anayefutu masala, anajua Qur'an, anajua hadithi za Mtume Muhammad. Aliamua kubadilika, aliamua kurudi kwa kufuata maneno haya ya Suratu Zumar. Haya ukiyafuata utabadilika. Lakini ikiwa tu tunafunga tu kwa sababu tunafunga tu ni amri, na mbaya zaidi, mbaya zaidi, hatujafikia daraja ya imani. Ndio maana funga zetu, swala zetu zinakuwa zina mushkil. Funga ina mushkil, swala ina mushkil, kwa sababu ni lazima uwe muumini. Hiyo swala ndio nguzo moja wapo ya mtu kujulikana huyu ni muumini wa kweli kwa Mwenyezi Mungu, ni swala. Na swaumu nayo huwezi ukafunga kama huja kuwa muumini. Tuzitengeneze imani zetu kupitia hii Ramadhani. Inawezekana ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Kila mmoja wetu kwa Mungu sio kazi kubwa, na mapenzi haya ya Mungu yatumie ya kubadilisha, ili kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akakulipe kinachostahiki na haya unayoyafanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani lima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwa Allahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhaba al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-'abid wal mulla. Allahumma ridha an sahibi nabiyika Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa an halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-naqi wa an jami' al-Qur'an Uthman ibn Affan dhi an-nurayn az-zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-wafi ar-radi wa an jami' as-sahaba والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah. Nawakumbusha kabla ya swala, kuna watu mmelala sana na ulalaji sio mzuri. Ukileta ukaidi hutoswali, manake utaswali lakini hukuswali ukileta ukaidi, kwa sababu nguzo udhu ni sharti na unaswali huna udhu. Kwa ulalaji huo ndio waona wengine swala haipo. Sasa ona haya, jifanye mkaidi, sio swala yangu, ni ya Mungu. Kachukue udhu, hakuna kuchelewa, kachukue udhu. Si umelala, kachukue udhu. Nimewaona na kama vipi nikimaliza hutuba nitawataja leo moja mmoja.
Assalamu alaikum.
Naam, salam.
Shekhe, tunaomba dua moja. Yule dada yetu ambaye alikuja akatoa mazulia hapa, anaumwa, yuko India, tumempeleka juzi na yuko ICU.
Mazuri.
Unamjua yule anakaa kule chini, mtoto wake yuko Holland.
Sawa. Ndio.
Basi taabani, tunaomba dua
الله أكبر الله
Asante,
baada ya sala.
أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
asante. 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 Watoka wapi sasa? Utapata nafasi huko. Ingia umomo usege huko. Ingia usege umomo. Istawu wastaqimu wa'tadilu yarhamni wa iyyakum wastawu. Salli fardha al-jum'ah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna.
فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.